Naam, karibu mpendwa mtazamaji wa Heri. Karibu tuangazie Mashimo ya Mfalme Suleiman sehemu ya 22. Katika simulizi iliyopita sehemu ya 21 tumeisha sehemu inayosema hivi: wewe utakubali kushirikiana nami katika hatari zilizo mbele yangu na kunisaidia nimwangushe huyo jeuri na muuaji, au huwezi kukubali? Chagua. Hapa ni Umbopa akimuuliza Infadoos. Karibu katika sehemu ya 22 ndani ya chaneli yako bora ya Heri. Kumbuka simulizi hii inapatikana katika chaneli ya Heri tu. Karibu katika sehemu ya 22.
Habari, karibu katika grupu la HMG kwa shilingi 2500 kila mwezi. Jipatie makala bora katika WhatsApp. Jinsi ya kujiunga: ili uweze kujiunga katika grupu la HMG Africa na magrupu ya HMG ya kupasa kulipia shilingi 2500 kila mwezi kwa namba yetu ya simu ya M-Pesa. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 7 58 38 99 40. Ukishafanya muamala huo, una screenshot na kututumia WhatsApp muamala ama kufuadi meseji ya muamala katika WhatsApp yetu. Baada ya hapo unakuwa umejiunga katika HMG WhatsApp. Kwa makala bora, makala zenye kusisimua, jiunge nasi WhatsApp. Karibu katika HMG WhatsApp. Karibu katika makala bora. Karibu turudi nyumbani. Back to Africa Movement.
Yule mzee alikamata kichwa akafikiri, kisha akaondoka akamjia Umbopa, yani Ignosi. Akapiga magoti mbele yake akamshika mkono, akasema, Ignosi, mfalme wa haki wa Wakukwana, naweka mikono yangu katika mikono yako, nami ni mtu wako mpaka kufa. Ulipokuwa mtoto nilikupakata na kukulea, na sasa mkono wangu ulio dhaifu utapigana kwa ajili yako na uhuru. Umbopa akajibu, vema ewe Infadoos, nikishinda wewe utakuwa mtu mkubwa katika ufalme wangu chini ya mfalme mwenyewe. Nikishindwa hapana ila kifo, na wewe tangu hapo si mbali kufa sasa. Simama mjomba wangu, na nyinyi watu weupe mtanisaidia. Je, yale mawe meupe sitaweza kuwapa? Hakika nikishinda yale mawe meupe mtayaona na kuchukua kwa kadiri ya nguvu zenu. Je, mtakubali? Nikatafsiri maneno yake, na Bwana Henry akajibu, mwambie kuwa hafahamu tabia Mwingereza. Mali ni njema, nao ikitujia tutaiokota, lakini muungwana hajiuzi kwa mali. Lakini mimi binafsi nasema haya, tokea mwanzo nilimpenda Umbopa, na kwa kadiri ya nguvu zangu nitamsaidia. Nitafurahi sana kujaribu kumtia adabu yule shetani mwovu Twala. Je, nyinyi Bwana Godi na Bwana Quatermain mwasemaje? Bwana Godi akasema, waweza kumwambia kuwa mimi nipo tayari kabisa kumsaidia, lakini neno moja nalitaka nalo ni kuruhusiwa kuvaa suruali zangu. Basi nikatafsiri maneno haya yote, na Ignosi ambaye ndiye Umbopa akasema, vema rafiki zangu, nawe Macumazahn, wewe utakuwa pamoja nami, maana wewe ni mwindaji wa zamani mwenye uelevu kupita ule wa nyati aliyejeruhiwa. Nilifikiri kwanza nikajikuna kichwa, kisha nikasema, Umbopa au Ignosi, mimi sipendi vita, ni mtu wa amani na tena ni mwoga kidogo. Na hapa Umbopa akacheka, lakini napenda kuambatana na rafiki zangu. Nilifikiri kwanza nikajikuna kichwa, kisha nikasema, Umbopa ama Ignosi, mimi sipendi vita, ni mtu wa amani na tena ni mwoga kidogo. Na hapa Umbopa akacheka. Lakini napenda kuambatana na rafiki zangu. Wewe ulitusaidia sisi, nami nitakusaidia wewe, lakini mimi ni mfanyabiashara. Kwa hiyo ikiwa tutapata almasi, basi nakubali ahadi yako. Na tena kama ujuavyo, sisi tulikuja kumtafuta ndugu yake Bwana Henry aliyepotea. Lazima utusaidie kumtafuta. Basi Ignosi akajibu, nimekubali, lakini wewe Infadoos, hapa kwa alama hii ya nyoka iliyochanjwa kiunoni mwangu, kisha uniambie kweli, mtu mweupe yeyote ameingia katika nchi hii? Akajibu, hapana Ignosi. Ignosi akasema, mtu mweupe angelionekana au habari za mtu mweupe zingalivuma, wewe ungelipata habari. Akajibu, hakika ningelipata habari. Akamwambia Bwana Henry, umesikia, Inkubu hakufika katika nchi hii. Bwana Henry akasikitika akasema, basi basi ni hivyo, naona hakufika hata hapa. Masikini masikini, tumefanya safari ya bure, lakini ndio Mungu alivyopanga. Basi nikaona afadhali kumtoa katika fikira za huzuni.
Ni vizuri kuwa mfalme wa haki Ignosi, lakini utafanya nini upate kuwa mfalme kweli? Akajibu, hayo mimi sijui. Ni vizuri kuwa mfalme wa haki Ignosi, lakini utafanya nini upate kuwa mfalme kweli? Akajibu, hayo mimi sijui. Je, Infadoos unalo shauri linalofaa? Mjomba wake akajibu, Ignosi mwana wa umeme, usiku wa leo itakuwako ngoma kuu ya kutambulisha wachawi. Wengi watatambuliwa na kuuawa, na wengi zaidi watajaa huzuni na masikitiko na hasira juu ya mfalme Twala. Ngoma itakapokwisha nitasema na wakubwa, na ikiwa nitaweza wao watasema na watu walio faraghani, nami nitawaleta kwako wapate kushuhudia kuwa kweli wewe ni mfalme. Nadhani kabla ya jua kuchomoza kesho utakuwa na mikuki 20,000 tayari kutii amri zako. Na sasa lazima niende nikafikiri na kusikiliza na kuweka yote tayari. Baada ya ngoma kuisha, ikiwa nitakuwa hai, tukutane hapa hapa, tutaweza kuongea zaidi, lakini haikosi kutakuwa na vita. Na sasa lazima niende nikafikiri na kusikiliza na kuweka yote tayari. Baada ya ngoma kuisha, ikiwa nitakuwa hai, tukutane hapa hapa, tutaweza kuongea zaidi, lakini haikosi kutakuwa na vita. Wakasema, hizi ni zawadi kutoka kwa mfalme za watu weupe waliotoka katika nyota. Nikajibu, tunamshukuru mfalme. Basi wakatoka wakaenda zao, nasi tukatizama nguo zile. Kazi yake ilikuwa ni nzuri mno kupita zote tulizoziona. Nikamuuliza Infadoos, je, hizi nguo zinatengenezwa hapa kwenye hii nchi? Akajibu, hapana bwana wangu, tumezilisi kutoka kwa mababu zetu. Hatujui ni nani aliyezitengeneza, na sasa zimebaki chache tu. Wana wa mfalme tu ndio wanaoruhusiwa kuzivaa. Zina nguvu kama zile za uchawi na mkuki hauwezi kuzipenya. Mtu akivaa nguo hizi katika vita yu salama. Mfalme amependezwa sana au ameogopa sana, maana singewaleteni nguo hizi mabwana zangu, afadhali mzivae usiku wa leo. Basi tulipopumzika siku ile tukaongea juu ya mambo yaliyotokea. Jua lilipotua tuliona mwanga wa mioto mingi katika giza. Tulisikia vishindo vya nyayo za watu wengi na vya mikuki yao. Vikosi vilipokuwa vikipita na kujipanga katika utaratibu, tukajitayarisha kwa ngoma kuu ya usiku. Baadaye kidogo mwezi ulitoka ukaangaza nchi yote. Tukasimama na kutazama mbala mwezi. Akaja Infadoos amevaa nguo zake nzuri za vita, amefuatana na askari zake 20 kutupeleka kwenye ngoma. Tulikuwa tumekwisha vaa zile nguo za minyororo ya chuma kama alivyotushauri, na juu yake tukavaa nguo zetu za kila siku. Tukajifunga bastola zetu, tukachukua mikononi mashoka yale ya vita aliyotupa mfalme, tukaondoka. Tulipofika kwenye jumba kuu, tuliona mahali palipojaa watu kiasi 20,000 waliopangwa kwa vikosi. Vikosi hivyo vikagawanywa katika makundi, na katikati ya kila kundi na kundi waliacha njia ili kusudi wale watakaotambulisha wachawi wapate nafasi ya kupita. Ilikuwaje? Basi usikose kusubscribe chaneli yako ya Heri kwa ajili ya kujipatia makala ya Mfalme Suleiman katika sehemu ya 23. Mambo ni moto, mambo yamewaka. Mfalme si mfalme, bali ni mfalme feki. Mfalme mwenye haki yu katika kundi la wazungu, akina Infadoos, akina Macumazahn na kadhalika. Usikose Mashimo Mfalme Suleiman katika grupu letu la HMG Africa kwa makala bora, usimuliaji bora na mambo bora zaidi. Usikose Mashimo Mfalme Suleiman sehemu ya 23.
Endelea kufuatilia makala hizi hapa hapa. Usisahau kudondosha komenti, like, share, subscribe. Asante kwa kutazama.